Naitwa Alex Vosti, mimi ni mkurugenzi wa shirika Kilimo Endelevu Tanzania. Sisi tunaendesha pamoja na Atoweza Foundation SAPC, mradi wa SAPC, na nimefurahi leo sana kuona congregation wote na hapa watu wa utawala na pia Mother Superiors, na mimi naona fursa kubwa kupanga mwaka ujao. Ninaona wote wanapenda kilimo hai, wanaona fursa kubwa kusaidia dunia letu kupona tena, kwa sababu hizi kilimo ya kisasa ilisumbua sana dunia letu. Na pia naona fursa kubwa kuandaa shamba la mfano, mashamba la mfano kubwa ambao yana motisha wakulima wengine kuingia kwenye familia ya kilimo hai. Na hii tunahitaji sana kwenye karne ya 21 na matatizo ya kutosha, kwa sababu hizi mabadiliko ya hali ya hewa, maji chafu na hii biodiversity loss ni changamoto kubwa ambao sisi lazima kupata suluhisho. Na kwa ushirikiano nzuri kama leo hapa na juzi, tunafahamu kabisa kama sisi tuna suluhisho, kama hapa watu wapo ambao wanapenda kwa moyo kufanya kazi nzuri, na mimi nimefurahi kuona hii. Nafikiri na lazima kama baadaye pia wasista hata wataenda Ulaya, wanatembelea kama kule pia tuna trade exhibition kupata exposure na kuona soko inahitaji nini. Lakini pia tumeona wasista wengine wameshafika Ghana kujifunza mambo ya kakao. Nafikiri tunaweza pia kuandaa safari zingine kutembelea kampuni tofauti tofauti kujifunza na kuboresha ujuzi ya kilimo hai. Na hata nafikiri tunaweza baadaye hata kufanya utafiti, kwa sababu ninyi kweli ni kazi ya mfano, na pia hapa itapendeza sana kuelewa matokeo na baadaye kugawana hii matokeo na wakulima wengine na wadau wengine. Tumeona movie kuhusu ya Baba Takatifu kuhusu Laudato Si, na hii inatuonyesha kama Pope anataka sisi kulinda mazingira, kwa sababu tuna dunia moja tu na sisi tupo hapa pamoja, ni watu wote. Naona hatutaki vita, hatutaki uchafu, tunataka upendo na amani, na tunataka kuishi kwenye dunia ambayo ina mazingira safi. Na ni jukumu letu kulinda na kuboresha, na njia moja nzuri ya imara ni kuingia kwenye kilimo hai. Na pia hapa nimefurahi sana kama tunaweza sasa kuchukua hii fursa pamoja.